Konde, YouTube ulilalamika kuna wasanii wanashusha ngoma zako. Hii kwako imekaeje?
Hey bwana, nimesikia pia hata nani sio nani ya Yanga wameshusha mtu, afu meneja kaniambia ni Innoss'B, your friend.
Sisema. Wameshusha.
What's going on?
Ni Innoss'B, majina mtandaoni usichanganyikiwe na Innos siwezi kushusha.
Hey. No, it's Innos.
Au umeiba sehemu.
How?
Unajua katika masuala ya ubunifu maproducer wetu nao tusiwaamini sana.
Hamna, sasa like Innoss'B hao.
Wameshusha kweli?
Wewe Innos ni mwanao, kwani ana nyimbo inafanana naye?
Ni mwanangu. Acha niongee naye Kikongo.
Hebu muulize.
Pale mote ino.
Unajua nimefika hapa nashangaa.
Pale katema sema YouTube. Harmonize Yanga song. Tokhmese. Anashusha, anairudisha.
Na mara nyingi kibongobongo wewe ni mwanga wa hizo mambo.
Wameshusha kweli na Yanga?
Nimefika hapa kwenye show.
Imeshushwa?
Nimefika hapa kwenye show naona.
Na ilikuwa trending namba 3, namba 2, namba 2 eh?
Number 2, number 2 was almost number 1. It's supposed to be number 1.
Na inasema ameshusha nani?
Innoss'B.
Innoss'B.
Hebu mpigie bwana, msile sasa utani bwana.
Kweli kashusha?
Pigie.
Ngoja nimpigie.
Bwana ni representer wako hapa Mtazy Mtazinho. Cha kufanya ni kutoacha kukaa mbali na simu yako janja. Subscribe hapo, hakikisha una view na unaachia comment yako hapo ili uendelee kupata mahojiano mengi kama haya. Mpenzi mtazamaji, endelea kuburudika na burudani shoka bambe toka kwa Vanny Boy. Goma linakwenda kwa jina la Titima.